Kigoma ambapo wanawake wa dini ya Kiislamu katika manispaa ya Kigoma wamefanya maandamano ya kuhitimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akizungumza mara baada ya kupokea maandamano hayo katika msikiti wa Kitongoni, katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoani Kigoma, Sheikh Moshi Guoguo ametoa wito kwa wanawake wote wa dini ya Kiislamu nchini kuendeleza umoja na mshikamano. Egidius Audax anaripoti.
Wanaimba kwa furaha. Nyimbo zenye ujumbe wa kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni shamra shamra za kuelekea katika sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo inahitimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wanawake hawa waliojumuika na Waislamu wenzao duniani kote kufunga kwa siku 30 kukamilisha nguzo ya nne ya dini ya Kiislamu wanakiri kuwa na faida ya kuliishi neno la Mungu. Ndani ya msikiti huu wa Kitongoni, wanawake hawa wanapokelewa na viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu akiwemo kazi wa mkoa wa Kigoma pamoja na katibu mkuu wa BAKWATA mkoa.
Ni muda ambao unatuchukua kuendelea katika furaha ya kuwa tumefikisha mwezi wetu wa Ramadhani, halafu Mwenyezi Mungu katuwekea hali ya hewa si joto wala si baridi. Ametutengenezea kila aliyokuwa anapiga kelele ya maisha, lakini mpaka kufika hapa hakuna mtu ambaye alilala bila kula daku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hata sisi tuna uwezo wa kufanya kuanzisha vikundi vyetu, tunakopeshana bila riba, tukaweza kubadili maisha yetu. Kwa mfano hapa tukachukulia tuchange shilingi 1000 moja, wote tumpe mtu mmoja, tunapata shilingi ngapi? Sasa tutapata 200,000. Au tukafanya 10,000 10,000 tu, tuseme sasa safari hii tutakaa kwenye zawia ya tahdhib, sawa? Mwezi mmoja tutachangia tahdhib, sawa? Mwezi wa pili tutachangia huku.
Nje ya msikiti huu nikapata fursa ya kuzungumza na baadhi yao, kubwa wakikiri kuunga mkono ushauri wa katibu mkuu wa BAKWATA.
Sasa hivi akina mama wa Kiislamu wengi wanashindwa kujiendeleza kwa ajili ya kuogopa mikopo yenye riba, kwa sababu dini yetu haituruhusu riba. Lakini tukianzisha vikoba vya kidini vitaweza kutusaidia, kwa sababu tutaanzisha biashara na kujiendeleza bila kuwa na riba ambayo hatutoingia kwenye mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.